السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq, tabia njema, kwenye halaka ya 18. Miongoni mwa tabia njema ambazo bin Adam anaweza kujipamba nazo ili apate kumridhisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni kule kusimama na ndugu yake aliyekumbwa na matatizo kwa lengo la kutaka kumuondolea matatizo kama yale. Na katika hili Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika wema na katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamekuja mapokezi yenye kuonesha utukufu ambao kwamba anaupata huyu mwenye kusimama na ndugu yake aliyekumbwa na matatizo. Turudi katika Sahihu al-Bukhari na Muslim kutokamana na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na yoyote atakayekuwa katika haja ya ndugu yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa kwenye haja yake. Kumbe mja anaposimama na ndugu yake katika kutaka kumuondolea shida zake, huwa hapotezi, bali amejiwekea ili ije imfae katika masiku atakapokuwa ameharibikiwa na mambo yake, ili ampate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele yake kwa kumuondolea shida zake, kwa kuwa kuna siku alisimama na ndugu yake akamuondolea matatizo yake. Je, ni hili peke yake? La, bali asema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeyote mwenye kumuondolea Muislamu uzito wa kidunia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea uzito wa kiakhira. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azilainishe nyoyo zetu na atupatie nyoyo za kupendana na kuweza kusaidiana, na hatimaye siku ya kiyama atuondolee sote uzito kwenye siku ambayo haitomfalia bin Adam mali yake wala watoto wake, isipokuwa yule ambaye atakaye kukutana na Mola wake ili hali akiwa amebeba moyo uliosalimika.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان.